Mimi nataka vyama vyote vimekaguliwa. Sheria inataka angalau mara moja kwa mwaka ukaguliwe. Sasa wewe unaniambia unataka kukague vyama 4,000. Hapa kwa siku wananiambia walikagua vyama 4,300 ndio ilikuwa lengo. Wakakagua 4,300 na ngapi? 4,413 wakakagua. Sasa hebu tuangalie performance, to assess performance. Manake moja ya eneo tunaweza kuassess tuna perform au hatu perform ni ile sura itakayoonekana tukishampeleka mtu mwingine kwenda kukagua, na yule anaenda kwa niaba ya tume, kwa niaba ya makamishna, alete ripoti, tujiangalie huko tunaonekanaje. Analeta ripoti, anasema ripoti yake kati ya vyama walivyokagua 4,412, anasema vyama ambavyo vina hati safi, na hati safi lazima tuelewane, haina maana kwamba ni visafi. Kuwa hati safi sio maana yake kwamba vyama ni visafi. Kwa nini? Kwa sababu kazi ya external auditor ni ku express opinion on the financial statements na sio kugundua fraud au misappropriation. Lakini tunasema anapofanya ile kazi aipangilie vizuri in such a way akikutana na fraud aweze kuiona na aweze kuiripoti. Sasa hawa wananiambia walipokagua ni vyama 303 tu ndio vimepata hati inayoridhisha. Kwa lugha ya Kiswahili inakuja vizuri, hati inayoridhisha, unqualified opinion kwa Kiingereza. Wachache wanatumia neno clean report, lakini sio clean report. Tumeelewana jamani? Vyama vingapi? 303, asilimia 6.8 ndio vimepata hiyo hati. Vilivyobaki asilimia 90 na ngapi vimepata hati gani? Anasema hivi, hati vyama 2378 sawa na asilimia 53.9. 2378 sawa na asilimia 53.9 vina hati zenye mashaka. Ukichukua vitabu vyao vile vya mali na madeni walionayo, ukiangalia mali walizonazo na madeni walionayo, ukiangalia mahesabu ya mapato na matumizi, ukaangalia utayarishaji wa vitabu vyao, vina mashaka. Sasa mwenyekiti, vyote hivyo vina mashaka, umechukua hatua gani? Vina mashaka. Na wakaendelea wakasema vyama 879 sawa na asilimia 19.9. Vina hati gani?
Mbaya.
Vina hati mbaya. Alafu wakasema viko hivi vimepata hati isiyoridhisha. Ya kwanza inaridhisha asilimia ngapi? 6. Zenye mashaka asilimia 53.9. Isiyoridhisha, hati isiyoridhisha vyama 879 sawa na asilimia 19.9. Hati mbaya. Hati mbaya sasa, chafu chafu, vyama 853 sawa na asilimia 19.5. Hizo ni mbaya. Kama ni viazi vimeoza, kama ni nyanya zimeoza, mwenyekiti huwezi kula. Kama ni parachichi huwezi hata kuonja, ni mbaya. 800. Sasa mimi swali langu, makamishna, mmefanya nini? Mmechukua hatua gani ya hizo? Kwa sababu ushirika, mitazamo ya wananchi wa kawaida wanasema ushirika una matatizo, na nyinyi lazima muonyeshe kwamba ushirika hauna matatizo. Na moja ya kitu mnachotakiwa kufanya ni kuchukua hatua hizi Kwamba kama ni mbaya lazima tuchukue hatua ili tujenge imani kwa wanachama. Hatujafanya. Sasa nani atakuwa na imani na sisi? Nani atatupenda? Atasema tunafanya kazi sawa sawa? Tutabaki tunaimbiana hapa, waziri uko busy, mwenyekiti utasema uko busy, sijui uko busy. We have not performed our responsibilities. Hatujafanya. Hali hiyo sio nzuri, iko pabaya. Tunaangalia ushirika wetu ulivyo. Tunasema msingi wa kuwepo ushirika nchini unalindwa na sheria. Tunayo sheria ya ushirika ya mwaka 2013, si ndio? Kule nyuma zilikuwepo. Tunazo kanuni, tunayo miongozo. Imetufikisha wapi kuleta mafanikio au kuleta mabadiliko? Na kama kuna vipengele kwenye sheria ambayo sisi tumeona hivi ni vikwazo, tumeshauri wapi kwamba hivi virekebishwe? Kama ni kanuni, tumetengeneza kanuni mpya lini? Tukasema hii kanuni hii irekebishwe. Kwa hilo mimi bado nina shida, na ndio maana nikasema kuna haja ya kukutana na tume yangu na makamishna wangu wote, niwasikilize, nione na tuone kama kweli tunakwenda kule tunakotaka kwenda. Tunaangalia mtazamo wa wanachama leo, wanasemaje juu ya vyama vya ushirika. Kila siku asilimia nadhani robo tatu ya message ninazozipata zinahusu ushirika. Huku SACCOS wamepiga, huku sijui AMCOS wamepiga, huku sijui kuna nini, huku sijui nani kapotea. Watu wanapotea na hela za ushirika, watu wanachukua na mali za ushirika, watu wanauziana mali za ushirika, watu wanauziana viwanda, viwanda vingine vimekaa idle. Kama tume mmefanya nini? Maanake hii ni moja ya taasisi zilizoko chini ya Wizara ya Kilimo, na mimi na taasisi 23. Naweza nisipate muda wa kwenda zote, lakini nyinyi ndio mmepewa, mko huko mnacheza front line namba 9 na 10 mpaka zile 11. Maana bahati mbaya wewe hata mpira ukucheza. Wewe hata ningekwambia 11 utakuwa unacheza beki, kumbe unafikiri ndio 11 ilipo. 11 iko kwenye wing ya kushoto. Kwa hiyo mambo sio mazuri. Pamoja na mafanikio yaliyofanyika, mambo hayajakaa vizuri. Kuna ubadhirifu umekithiri. Mnaponiambia kuna bilioni 124 zimeibiwa kwenye ushirika, tumechukua hatua gani? Hizo ni lazima mpaka tuwe na mpaka posho iwepo? Ni lazima tusubiri mpaka sijui tuje tukutane kikao miezi mitatu ndio kamati zikutane, ndio tutaanze mapendekezo, huku wanachama wanaendelea kuteseka na kupata shida. Kwa hiyo hapajakaa vizuri. Unaponiambia kwako kuna mfuko, ule mfuko wa ukaguzi, nimeletewa ripoti mwenyekiti, ambayo inaonyesha bilioni 2.2 zimekuwa misused ndani ya tume. Imekaguliwa ndani, tumeleta wakaguzi, tumeleta kamati ya uchunguzi, imechunguza, imekuta hela zinatumika, hakuna vielelezo. Hela zinatumika, hakuna attachment, no justification. Ungekuwa wewe unafanyaje? Watu waliopewa dhamana tuliowaamini hawaja take action, wanaotakiwa ku approve sehemu zingine hawa approve, mambo yanaenda ovyo. Alafu mwenyekiti unasema mbona hiyo hatuwasiliani? Wewe ulitaka waniondoe mimi kabla. Lazima nikikuwahi ngumi na kuwahi. Kwa nimekuwahi rafiki yangu. Nimekuweka pembeni.
Unaponiambia kuna shida kwenye kile ushirika huko, kuna uwizi kila kona. Ukienda kule sasa hivi kule Lindi, mwaka huu peke yake kwenye ufuta wamepiga 1.2 bilioni. Ni nani walikuwa wanasimamia? Si ni ushirika? Mmechukua hatua gani? Kwenye korosho kule kumepigwa hela nyingi. Kwenye pamba huku hakuna ushirika. Kwenye pamba hakuna ushirika, kuna madalali wa wanunuzi. Hakuna ushirika mnaouimba, mlikuwa mnauimba Moshi, sijui ushirika huko hivi, sijui ushirika unajua sio iko, hayapo. Hizo zote ni abstract, ni nadharia, kivitendo hakuna. Mmefanya kazi kubwa sana ya kuhamasisha mwenyekiti, mmeunda, mmefikia hatua hii, lakini there is no ushirika.
Kwa taarifa mbalimbali ndani ya Tanzania, habari za michezo, burudani, lakini habari za kisiasa, chambuzi mbalimbali, unaweza kuzipata kupitia chaneli yako mahususi murwa yenye burudani nyingi ya Wazohuru Television. Usikose subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.